Harmonize sijawahi kuwa na chemistry naye. So kila msanii unajua anatakiwa at least uwe na chemistry naye ya kufanya naye kazi, una enjoy. Oh, ile aloimba na Costa Titch. Hiyo ndio ilikuwa video yangu ya mwisho na Mbosso. Video gani? Moyo.
Moyo.
Yeah.
Mambo vipi mtazamaji wa A Digital? Leo tuko na exclusive interview na mwanadada Karen. Najua wengi mnamuona kupitia music video za wasanii mbalimbali akiwa kama dancer na katika video clip zingine mbalimbali huko katika mitandao ya kijamii. Karen, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, umependeza.
Asante.
Cha kwanza tunataka tujue labda safari yako mpaka sasa hivi tunakuona Karen huyu hapa amesimama. Tunakuona katika video mbalimbali za wasanii wakubwa. Safari yako ilianzia wapi?
Safari yangu ilianzia mbali kidogo.
Yeah.
Mbali sana, mbali sana, mbali kidogo. Kwa sababu nikikumbuka kwenye macho ya watu kuonekana ili pop kwenye nyimbo ya Te Amo.
Yeah, Rayvanny.
Rayvanny.
Yeah.
Pale ndo nilipop. Yo nilipop. Nilipop pale, so watu wengine ndo wakanifatafata nini, kazi kazi zikaja nini hapa na pale, Diamond, Tetema, hizo zote ndo tukafanya.
Kabla ya kuwa katika mziki wa Rayvanny, nyimbo ya kwanza unasema uko way back ulikuwa ni nani na unafanya nini labda?
Huko nilikuwa nasoma kusema kweli. Nilikuwa busy na kusoma. And then nilikuwa na jina tofauti. Of course mtaniuliza why nilikuwa naitwa Lucretia and now naitwa Karenito. Lucretia ilikuwa jina la marehemu bibi. Marehemu bibi alikuwa amenipa. Kwa tangia utotoni nilikuwa na majina mawili, Lucretia na Karen. So Karenito ni kama iko kama hivyo bosi wangu wa zamani alinipa. Yaani kama kwa nini usijiite Karenito hivyo, lakini ndio maana imekuwa kwenye industry. Shout out to Zuchu.
Yeah. So tunataka tujue ilikuwaje ukalink up mpaka ukawa as official pale WCB na official dancer wa Zuchu, au kwanza ilikuwaje ukalink up? Tupe story behind. Ilikuwa ni baada ya kufanya nyimbo ya Te Amo ya Rayvanny au ilikuwa ni before?
Nope. Hiyo official wa Zuchu tulikuwa tunafanya kazi sana WCB pale. Tulikuwa tunafanya sana kazi. So Zuchu akawa amependa tu uchezaji wangu, alipenda ninavyojituma, ndo akanichukua hivyo.
So tunaona una ushikaji wa karibu sana na Angel Nyigu. Tupe story behind. Wewe na Angel Nyigu mlikutana Wasafi, WCB Wasafi au nje ya Wasafi? Ushikaji wenu ulianzia wapi?
Ushikaji wetu ulianzia nje ya Wasafi. No, no, no WCB. Ilikuwa nje ya Wasafi. Tulikuwa marafiki. Tulikuwa marafiki sana. Sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Yeah.
Na yeye ni moja kati ya watu ambao wamekusababisha uwepo Wasafi as official wa Zuchu. Ilikuwa ni njia rahisi wewe kukubalika na Zuchu, kwa sababu tunaona Angel Nyigu ni mtu ambaye ni wa kitambo pale WCB na mtu wa kitambo kwa Diamond, Zuchu. Kwa hiyo ilikuwa ni njia rahisi ya wewe kulink up kirahisi na Zuchu, kukuona kama unafanya vizuri.
Kwenye 100% naweza nikampa 90%.
Angel Nyigu.
Yes. Kwa amenikutanisha na wasanii mbalimbali, pengine ambao sikuwaona, wengine ambao niliwaona, amenikutanisha nao. Lakini kulink na Zuchu ni 90%.
Yeah. Na kama watu wanakufuatilia, najua watu wengi wanakuona katika video kadhaa za Diamond, umekuwa ni moja ya dancer ambaye unaonekana, tena unaonekana main na kina Angel pale mbele. Tupe changamoto moja kufanya kazi na Diamond Platnumz. Changamoto gani kubwa ambayo unaipitia ambapo unapokuwa location labda mna shoot and stuff?
Changamoto yake. Okay. Changamoto kwa Diamond, muda. Yuko, yani sijui nisemaje, lakini kwenye muda, of course kwenye muda. Kwenye muda. Ukisema kwenye muda yuko nyuma au mbele, kuna muda anaweza akasema nimechelewa. Alafu pia anakuwa mkali. Ni mkali of course. Kwenye swala la kazi Diamond ni mkali. Na kazi zake anataka ziende. Ukilegalega inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Hiyo changamoto ya kwanza.
Alafu changamoto ya pili, anapenda perfection. Perfection. Sasa wengine tunakuwa hatuko perfection. Mpaka tuelekee perfection, anakuwa shagailisha video.
Kwa hiyo vile tunazozionaga video mpaka zinatoka, usikute zimeshailishwa hata mara tatu, mara nne.
Hey. Yaani hiyo ni kawaida. Mpaka muwe perfection. Ndio nakwambia nini maana ya dancer? Dancer unatakiwa uwe professional, perfect. Yaani mnatakiwa mkae, muonekane, muwe sawa. Kwa hiyo mkionekana mko legelege, anakuambia hii sio dance. Yaani kwanza hii sio dance. Kwanza hii ni nini? Hapana, anagailisha video. Anza akashuti vipande vyake. Wewe tarudia.
Nitarudia.
Hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Sasa hiyo changamoto si nyinyi hapo mnakuwa mwendi na muda. Mmeshamsoma mtu anapenda kwenda na muda. Kwa nini sasa mnakuwa mnakiukwa?
Kila mtu na alivyo. Kila mtu na alivyo. Mimi naweza nikasema hivi, mimi napenda kuwa on time.
Yeah.
Mimi nikiambiwa mida saa ngapi, nitafika on time. Nitafika huo muda, kabla huo muda nitakuwa nishafika. Then nitafanya mambo mengine. Sasa kuna wengine wanaweza akachelewa, afu step za ngapi, wapi na wapi anaweza asifanye. Anaweza akasema nafanya mbele ile step naijua. Anasahau. Kusahau kwake ndio tunaita, wanasema samaki mmoja akioza, wote wameoza.
Mmoja akioza, wote wameoza. Na kitu gani ambacho labda unakipenda ukiwa unafanya kazi na Diamond Platnumz? Kwa sababu ni msanii mkubwa, ndio maana nakuuliza kitu ambacho challenge na kitu ambacho unakipenda. Kwa sababu ni msanii mkubwa na mimi nimekufuatilia katika video mbili tatu, nimekuona kama main unaonekana sana, na nadhani watazamaji pia watakuwa wameshakuona.
Nampenda Diamond kwenye kazi. Ana heshima. Anaenda na muda. Yaani kwamba wewe umechelewa pale. Wewe, yani anakupa heshima yako kwamba huyu ni mtu fulani, acha nimpe heshima fulani. Anakuheshimu the way unavyokaa. Ukiwa mjinga mjinga atakuona wewe ni mjinga as usual. Ukiwa tuna heshima zako, anakuheshimu the way you are. Napenda hicho tu, heshima. Heshima. Anaweza jina lako analijua, lakini anaweza sema dada fulani, dada fulani. The way mimi napenda kuheshimika.
Yeah.
Mtu aniite dada hivi na hivi. Kwanza dada fulani, sogea kidogo, dada fulani, sogea kidogo, hivyo. Anaheshimu. Heshima.
Diamond ni msanii mkubwa, so tunategemea hata katika malipo pia ni makubwa.
Ah.
Wewe kama as a dancer, malipo yako pindi ambapo mnakubaliana na Diamond, unadhani ni kiwango sahihi unastahili kulipwa wewe kama dancer kutokana na kile ambacho unakifanya? Au ndo zetu tunajua madansa wakiwa ba wengi 20 mnapewa tu posho mnaondoka, au wewe unadhani unalipwa kile kitu ambacho umekifanyia kazi? Yaani umelipwa wewe mpaka ukasema hapa sasa nimelipwa kwa kile ambacho nimekicheza au nimekidance.
Kwenye swala la malipo inakuwaga ni private. Hiyo inakuwaga ni private.
Ndio, lakini tunasema ukubwa wa msanii na ukubwa wa malipo ni sawa.
Lakini although analipa vizuri. Nakwambia analipa vizuri, nikikwambia heshima pia analipa vizuri. Yaani hiyo haipingiki. Analipa vizuri lakini ni private. Kila kitu ni private. Private kwenye masuala ya malipo ni private, lakini analipa vizuri. Although kwamba asante sana Diamond. Kwa malipo yake ni mazuri sana.
Nje na CEO wa WCB Diamonds, ndani ya WCB pia umeshawahi kufanya na kazi na wasanii wengine. Pia tukimtoa Zuchu, ushawahi kufanya kazi na Mbosso, ushawahi kufanya kazi na Lavalava.
Yeah, nishai kufanya naye. Yeah, nishai kufanya naye zamani sana.
Yeah, kati ya watu wote tukimtoa Diamond Platnumz, nani ipo vizuri katika malipo?
Mbosso. Mbosso ndio yuko vizuri.
Mbosso analipa sana.
Yes, analipa vizuri. Mbosso, kokote ulipo,
Ana maua yake.
una maua yako.
Na video ya mwisho kufanya na Mbosso ilikuwa ni video gani, na labda ulipewa hela gani mpaka ukashangaa, he, mbona nimepewa na extra?